Tunaenda sehemu ya pili ya mafunzo yetu. Sawa sawa. Tutafungua John 15. Kutii ni bora kuliko, asante, na kusikia kuliko mafuta. Ah, good. Sasa wewe kuna swali walisema nitawauliza, nitakuuliza tu, hata nauliza sasa hivi. Wewe unapoingia kanisani, maybe every Sunday, Wednesday, if possible Saturday, if necessary pia Sunday, si ndio? Wameniambia nikuulize, kaa chini jiulize hili swali, ni nini inaniconnect mimi na Yesu? Ni nini inaniconnect mimi na huyo Mungu? Ni nini? Sawa sawa. Unajua wewe ukiulizwa mlipatanaje na Robert, unaweza sema mlijuania wapi?
Kwa kanisa.
Kwa kanisa. Ni ukweli ama ni uongo? Okay, sawa sawa. Sasa ukiulizwa wewe na Mungu mnapatanaje, unaweza sema nini?
Kwa matendo yako.
Kwa matendo? Kwa matendo yako. Hapana, umeanguka. Kuna kitu. Haya, wewe mwingine niambie, nini inakupatanisha wewe? Nini ina connect wewe na Mungu? Kuna jibu, sio hilo. Najua siwezi kudanganya, nikwambie ni hilo, na mimi najua nimeambiwa si ya. Nini na kuconnect wewe na Mungu wako? Nini?
Kwa neno la Mungu.
Mwingine?
Salvation.
Eh?
Salvation.
Salvation. Mwingine?
Imani yako.
Imani yako. Mwingine?
Kuwa safi.
Eh?
Kuwa safi
Kuwa safi. Mwingine?
Ninapotii
Chenye wewe unafikiria kinakuunganisha na Mungu. Eh?
neno lake.
Mwingine chenye unafikiria hii inaniconnect mimi? Yeah.
Neno na imani.
Eh?
Neno na
Sawa. Jonathan, ni nini? Unajua lazima uwe kuna kitu unajua hii ndio inaniconnect na nani? Yeah, tutasaidiana. Wewe unafikiria ni nini? Kuvaa vizuri? Kupiga luku vile vijana wanasema? Wewe unafikiria ni nini? Unafikiria ni nini?
Kenye mi nafikiria inaweza ni connect na Mungu ni venye napeleka mwanadamu mwenzangu, venye tunaenda na mwanadamu mwenzangu.
Yeah. Sawa, eh? Nini? Vyenye mnaenda na mwanadamu? Ai, ile imekaa tricky kidogo. Hiyo imenirusha nje sana. Mwanadamu yuko, lakini tunaongea between wewe ako ka bridge. Ukiweka hivi, unajua kwa mfano ingekuwa ni waya stima niweke hapa hivi. Sinaona nini imeniconnect na hii meza?
Karatasi.
Yeah. Haya, sasa wewe ni nini? Mimi ni karatasi ilikuwa imeniconnect na hii meza. Kwa sababu siwezi fikia hii meza nikasimama hapa. Lakini nataka nguvu kutoka kwa hii meza. Na nikaweka hivi. Mnaona ni karatasi. Haya, sasa wewe ni nini? Sasa si mwanadamu. Tunaongea between wewe na Mungu.
Neno, neno lake.
Eh? Haya.
Upendo.
Sasa usirudie, usirudie please. Kuna watu hapa kama cameraman aje tuambie yeye anafikiria ni nini.
Mimi nilikuwa na Walter.
Umesema kama anatupukia kwa shimo, yeye atangulie. Haya, mwingine please. Nini na kuconnect wewe na huyo Mungu wako? Ni nini wewe unatumia kukuconnect na huyo Mungu? Na uko sure hii inaniconnect na nani? Yeah.
Mimi ni imani.
Eh? Imani yako. Okay. Uwe na kuconnect na Mungu kabisa.
Completely. Eh? Ah, good. Tunaendelea.
Yangu ni wokovu na imani yangu.
Wewe wokovu, alafu umechukua imani kwa huyo aliye mbele yako. Sawa, tukatai. Haya, niko na Recho hapa. Salvation. Sawa sawa. Hivyo ndivyo tunafikiria, si ndio? So ndani yenu kuna wale wametoa majibu na ndani yenu kuna wale wameanguka. Sawa sawa. Jonathan na huyu ndio walikuwa ya pili, lakini si ya kwanza. Wewe ulisema nini? Wewe ukasema nini?
Neno.
So inafaa neno ndio linafaa connect na nani? Na Mungu, kwa sababu Mungu hufanya kazi kupitia kwa neno lake. Tunaelewana? Hafanyi kazi kupitia kwa salvation yako? No. Sinaona vile ulianguka. Yule ndiye alikuwa anajibu lakini muoga. Hata yeye alikuwa anajibu lakini hayuko sure. Wewe kinachofaa kuconnect na Mungu siku zote za maisha yako ni lazima liwe ni neno peke yake. Pasipo neno la Mungu baada ya kuokoka, uhusiano wako na Mungu unaweza vunjika wakati wowote baada ya wewe kuokoka. Ni wangapi waliokoka na leo hii wanaishi maisha ya dhambi? Si ni wengi sana. Lakini kama mtu aliokoka na sasa anaongozwa na neno, leo nitawasaidia, waliniambia vile nitawaelezea. Kama anaongozwa na neno, huyo mtu ni vigumu kuanguka kwa mambo ya Mungu. Sawa sawa. Wacha niwape kulia 7 Matthew 24 to 26, alafu tutarudi hapa ndio uone ni ukweli ya kwamba si salvation na kuconnect na Mungu, ni neno la Mungu. Na pasipo neno la Mungu, baada ya wewe kuokoka, ukweli utaanguka. Ndio mfano Yesu anapeana hapo. Matthew 7:24 up to 26, alafu tukuje John, kwa sababu hapa kuna mambo anataka uelewe, ndio tutaconnect na hii, alafu tutaconnect na vitabu zingine. Matthew 7.
Matthew 7:24 inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya,
Maneno gani yanapatikana wapi? Kwa neno?
kwa neno lake, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba
Yes. Hebu rudia kwanza, mwenye anasikia hayo maneno yangu na anza tena, anza tena, mimi nikutatiza.
na kuyafanya. Oh.
Yeah, ndio asipotee.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Kweli?
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Kweli?
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Likawa kubwa. Sawa sawa. Okay, kama sisi ni watu wa kufuata maneno ya Kristo, unafaa kitu cha kwanza ujiulize, Yesu alikuwa anaongea kuhusu mafuriko ya mvua? Eh? Alikuwa anaongea kuhusu mafuriko? Alikuwa anaongea kuhusu nini? Nani anaweza kusaidia? Hapana. Saidia mhubiri, naona uko na
Majaribu ya kila siku.
Yes. Majaribu yaje yapige maisha yako, kwa sababu una neno la Mungu ndani yako, unabaki unampenda Mungu. Uhusiano wako na Mungu hautasongezwa na situation yoyote. Tunapatana? Haijalishi nini imefanyika ndani ya maisha yako, wewe utabaki unampenda nani? Mungu. Unaomba vile ulikuwa unaomba kabla ya haya mafuriko. Tunapatana? So hiyo itawezekana kama unayasikianga maneno ya Mungu na kuyafanya. Tunapatana? Ndio unaona 26 anasema Nyumba inaanguka baada ya kupigwa na mafuriko ni yule mtu anasikiaga maneno ya Mungu na hafanyangi. Ndio naona waliniambia leo ni mtu mwenyewe angalie ni nini kinamconnect na Mungu. Kama si neno la Mungu, ukweli majaribu yakitokea, mtu wa kwanza kuacha utaacha nani? Mungu. Na anguko lako litakuwa kubwa. Ni kwa sababu unaona vile mnakuja hapa kanisani, vile master aliniambia Monday, kama unatoka hapa wakihubiri, ukifika nyumbani hakuna kitu unakumbuka. Aliniambia kuna watu wako hapa type hiyo, hawakumbukangi kitu chochote cha mahubiri. Hawa watu jambo lolote likiwatokea mbaya, mtu wa kwanza kulaumu ni nani? Ni Mungu. Nini kinasababisha? Ni kwa sababu ndani yako hakuna neno la Mungu. Tunaelewana? Lakini kama ni neno linakuconnect na Mungu, utajua kwamba Mungu yuko na hii hali itafanya nini? Itaisha. Nini kinakupatia tumaini? Neno la Mungu. Tunapatana? So kuna watu ni ambao mnakuja tu church kwa sababu ni siku za mikutano, lakini hakuna kitu between wewe na nani? Na Mungu. Neno la Mungu likihubiriwa, hauendi nyumbani na useme we walihubiri kitabu fulani. Sasa ufikirie vile hayo maneno walihubiri utayaweka kwa matendo. Tunapatana? Kwa mfano wamehubiri wakasema uzinzi ni dhambi. Unafaa ukirudi nyumbani uanze kufikiria, wewe walisema uzinzi ni dhambi, kwa hivyo nikizini ninamkosea Mungu. Una neno la kuconnect na nani? Na Mungu. Sasa mambo ya uzinzi yatakapoinuka, unaona lile neno walihubiri linakusaidia wewe, hautaingia kwa dhambi. Tunaelewana? Kwa sababu umelikumbuka. Ndio naona kanisani wakati mhubiri anahubiri hafuati mtu, anajua kile wewe utaenda nacho nyumbani neno. Tunapatana? Sasa ukienda nalo nyumbani, hilo neno ndio litakuongoza, maana kama utalikumbuka limekuzuia usizini, si ndio? Hautazini kwa sababu neno la Mungu lenye umekumbuka kanisani linakufanya usiwe mzinzi. Na yule hana neno, je? Nafasi ikitokea kuzini, Bwana ameenda kazini na mtu ametokea, mnasema kukatia, na amemkatia na atamtengeneza nywele, hana neno, huyu mtu atafanyaje? Si atazini? Kwa hivyo umuhimu wa neno ni wakati wanahubiri, kazi yako ni kutaka kujua hilo neno lilikuwa linaonya kuhusu nini. Mahubiri ya leo, mhubiri wa leo alikuwa amefocus wapi? Ni nini ambacho alikuwa anajaribu kuniambia? Tunaelewana? Kuna mahali hapa inasema msiambiane uongo. Kama umesikia hilo neno, wamehubiri kanisani wakasema, Wakolosai 3 mstari wa 9 inasema msiambiane uongo, alafu umesikia na ukatoka ukaenda nyumbani na hilo neno. Sasa ikafika mahali kuna watu kuna conversation, wewe ukakumbuka we na walihubiri tusiambiane, na ulikuwa unataka kwenda kusema uongo. Neno la Mungu ndani yako litakuzuia usiseme. Kuna mtu atakuwa hapo. Ndio sasa turudi John 15 tuelewe chenye Yesu alikuwa anasema hapa. Verses 6 and 7. Usikie kwa nini anasema maneno inafaa ikae ndani yetu.
Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 6 anasema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Tupa motoni. Kweli?
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Na yes. Nani? Yes. Sasa maneno yako kukaa ndani ni vile nimeelezea, ulikuwa udanganye, lakini kwa sababu neno linakaa ndani yako ya kwamba msiambiane Uongo. Ndio kitu Yesu alikuwa anamaanisha. Ningedanganya, lakini nikakumbuka walihubiri tusiambiane uongo. Si ati tutaenda kutafuta Bible usome ndio ujue kama kuambiana uongo. Ndio sababu tukihubiri tunataka unabeba hayo maneno, unaenda nayo, yakikaa ndani yako yanakusaidia kukuconnect wewe sasa na Mungu. Tunaelewana? Maneno hayo yakiwa yamekaa ndani yako, ulikuwa uambiane uongo. Ukikumbuka Wakolosai 3:9, si unajua imekuconnect na Mungu, hukuambiana uongo. Ukiomba lolote utafanya nini? Utatendewa. Lakini wewe wanahubiri vile, mnakumbuka wakati fulani nilikuwa nateta hapa, watu wako kwa masimu, wengine wameenda kuangalia status za watu wakati neno linapita. Mvua itakaponyesha, mafuriko yaje, gharika zikue, anguko lako litakuwa kubwa. Nini kinafanya uanguke kwa mambo ya Mungu? Huko unatoka na neno la Mungu kanisani. Tunapatana? Tunaelewana? Kwa mfano Galatians inasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Wakishasema matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya, tendo la kwanza la mwili ni uasherati. Wewe uo unakumbuka hivyo. Galatians 5:19. Sawa sawa. Na unatembea njiani na mwili ukakuchangamkia ya kwamba aidha huyu demu anakaa poa ama huyu chali anakaa poa, alafu ukakumbuka maandiko ambayo yanakaa ndani yako ya kwamba matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya, uasherati. Ndio ukumbuke we ni nini ninataka kufanya, na neno la Mungu linasema uasherati ni matendo. Nini kitakuwa kimekuzuia kufanya dhambi? Ni pasta wako. Ndio sababu Yesu anasema utasaidika kama utakubali maneno ya Mungu yakae ndani yako. Tunaelewana? Kwa sababu alisema kama yatakaa ndani yako, omba utakalo. Kwa sababu kama maneno ya Mungu yanakaa ndani yako, inamaanisha wewe na Mungu mna uhusiano. Uhusiano wenu haujajengwa juu ya pesa na baraka, umejengwa juu ya nini? Ya neno. Are we together? Ama? Kwa hivyo kama uhusiano wako na Mungu wako umetengenezwa na neno, surely unaweza omba Mungu akatae kukusikia. Na ameona ulikutana na dhambi ukakumbuka neno. Ulikuwa unataka kusengenya ukakumbuka hiyo Galatians, matendo ya mwili pia ni masengenyo, ukajizuia usimsengenye mtu kwa sababu umekumbuka maandiko. Tunaelewana? Ndio sababu naambiwa mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni. Tunapatana? Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Wewe ndio na mamlaka ya kukubali neno la Mungu likae ndani yako, ya kwamba unapokutana na dhambi unakumbuka neno, sio kutembea na Bible umebeba. Hatukifika mahali sasa, mimi nikiona mrembo natoa Bible, natafuta Galatians iko wapi, niangalie matendo. Oh, ndio niseme matendo ya mwili ni uasherati. Si kila mtu angekuwa anatembea na nini? Na Bible. Tupatana. Ndio naona tunaambiwa ni maneno. Wanapohubiri wewe weka ndani ya moyo. Kila wanapohubiri haja yako ni kusikiza. Tunapatana? Ama si umekuja usikie? Ama tukitoka hapa tutakupatia 500 500 hapo kwa mlango, ndio umekujia sitting allowance. Kama unatoka bila neno, na surely umekujia nini? Unatoka kanisani ndani ya moyo wako uko empty. Sijihurumie. Tunapatana? Mara ngapi wewe umetoka tupu bila neno? Haina hesabu. Alafu unajiita Mkristo. Kumbuka Matthew 7:24.
Ndio uangalie maisha yangu vile ninaishi, ndio najiitanga Mkristo. Je, ninaishi kulingana na viwango vya Ukristo? Na Mkristo anafaa kuongozwa na nini? Sio fitina na maneno yasiyokuwa na maana. Tunapatana? Yaani unaongea maneno ambayo wewe mwenyewe hata hauna hakika nayo. Tunapatana? Unafuata vile tuliambiwa na kitabu cha Yona 3. Mnakumbuka? Mstari wa ngapi wa 7? Watu wafuata maneno ya ubatili hujitenga na rehema zao wenyewe. Wewe unafuata maneno ambayo si ya ukweli, hata wewe ukiangalia si ya ukweli. Unakubaliana na maneno yasiyokuwa ya ukweli, unakataa neno la Mungu ambalo ni la ukweli. Utasaidikaje? Tunapatana? Watu wakitokea na fitina unakubaliana nayo. Wakihubiri kanisani hakuna kitu nakumbuka. Tunaelewana? Wacha nikwambie, jehanamu si kama maisha ya duniani, ati nitateseka leo na kesho itakuwa mzuri. Nimeteseka mara nyingi na mambo yanafikanga mahali nakuwa mzuri. Jehanamu, wapendwa, ni nduru usiku na mchana, ni mateso kamili ambayo dunia hii hujawahi kutana nayo. Ndio sababu Yesu alikubali kusulubiwa. Tunapatana? Ndio wewe ukimwamini usiende huko, ni kubaya, kunatisha. Kuna watu tumewahi kuwa nao hapa, wamekufa wamerudi wakiwa mapepo. Wanatuambia wakipewa chance tena hawatacheza na neno la nani? La Mungu. Wengine mpaka nakuonyesha nilikuwa nakaanga hapo. Anasema huku ni kubaya. Ambia watu ukweli wasikubali kuja wapi? Imagine, pepo linakuhurumia, lakini shetani anakudanganya, anataka kujifanya rafiki yako. Mwisho wa siku anataka ujitenge na Yesu na uzima, uende uteseke forever. Tupatana? Ndio naona kwa kalenda yetu, Jesus is our friend. Hapo chini tutaandika Satan is your enemy. Tupatana? Tukisema ni enemy tunamaanisha usifanye matendo yoyote ambayo shetani anataka ufanye. Tunaelewana? Kwa sababu ni adui yako. Na matendo ya shetani ndio ya mwili na ni dhahiri: chuki, wivu, uadui, uasherati, ibada za sanamu. Yaani unaenda kanisani lakini si Mungu unaabudu. Tunapatana? Unajua ni ibada ya sanamu. Wewe unaenda kanisani, moyo wako na Mungu havipelekani. Sasa ukienda kanisani yenyewe umeenda kufanya nini? Hata wewe ukijiuliza. Tunaelewana? Si unafanya ibada ya nini? Yes. Moyo wako na Mungu na neno lake haziko compatible. Alafu unaenda kanisani. Wewe unadhani, mimi ninadhani naweza mdhihaki Mungu? Hapana, haiwezekani. Yeye ni mkuu kuliko mimi, kwa sababu ni yeye aliyeniumba. Yeye aliyeumbwa aulize muumba wake unafanya nini? Siko kwa Biblia. Udongo mwambie mfinyanzi, wewe unafanya nini? Uliumbwa. Kitu nahitaji ni moja, kutii neno la nani? La Mungu. Na maneno kukaa ndani yako ni uyakumbuke, ujitenge na uovu, ukitumia neno, si watu. Ndio unaona Wakristo fake wakiwa mahali ambapo washirika wa wenzao hawako, wanaongea vile wanataka, eh? Wanafyatua matusi kwa midomo yao. Lakini kama kuna mtu wa kanisa lao, I think wewe si mmoja wao, wanakuwa wangwana sana. Lakini ukiangalia raundi, huyu atajuangi kama naendaga kanisani. Unaongea vile unataka, unasengenya vile unataka, kwa sababu umekaa barazani pa wenye mizaha. Tunapatana? Ni Mungu nachezea. Alafu ikifika Sunday, Bwana asifiwe.
Umeendeleaje wiki mzima? Mimi niko sawa. Na katikati ya wiki wewe na hawa wenye dhambi, kila kitu wanaongea, wewe una support bila kukumbuka wewe, si mimi nimeokoka. Na haya maneno watu wanazungumza hapa hayaambatani na wokovu wangu. Neno la Mungu linanikataza kushiriki maneno kama haya. Unaondoka unaambia hivyo mnaongea ni vibaya, kwa sababu unajua mwisho wa siku haya maneno yananiunganisha na adui yangu ambaye ni shetani. Unajua, imagine wanadamu ni rahisi kusahau wema wa nani? Wa Mungu. Lakini ni rahisi kukumbuka kitu moja ambacho Mungu hajakufanyia. Tunaelewana? Mambo mema mengi ambayo Mungu amekutendea, jambo moja likifanyika likose kwenda sawa vile unataka, imagine unasahau wema wa Mungu wote. Unaanza kumuona Mungu in a bad light. Ati mbona amefanya hivi? Na wakati alikutendea wema, mbona hukusimama uulize Mungu, mbona umefanya hivi? Mbona umenitendea hii wema? Ulimuulizako? Lakini akiacha jambo moja kutaka kujaribu imani yako, tunaelewana, Mungu anaanza kuwa mbaya kwako. Mbona amefanya hivi? As if baada ya yeye kukuumba na kukuokoa hana haki ya kufanya chenye anataka. Imeandikwa wapi hiyo? Tunaelewana? Nini kinasababisha hiyo? Maneno ya Kristo hayakai ndani yako. Hilo ndio tatizo. Kuja kwako Jumapili na siku hizi zingine zote ni mwili unaletanga kanisani. Na ndio naona Matthew 7 inasema mafuriko yakija, mvua zinyeshe, utaanguka. Matthew 13. Haukuokokea mtu. Tunapatana? Haukuokokea? Yeah. Kuanzia 18 up to 23. Wewe uangalie unakaa.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 13 kuanzia 18. 18.
Yeah, 18.
Okay.
Nasema nini?
Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi.
Kwanza.
Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo huja asielewe nalo huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
Na
Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia.
kweli?
Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake,
Lile neno lakini kweli alikai.
bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
Dhiki.
Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai.
Lile neno na udanganyifu wa mali ufanya nini? Likawa
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikia lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30.
udongo mzuri, huyo ndiye kweli tini kweli. Mmesikia? Tumeambiwa maneno yakae ndani yetu, na yatakaaje? Yatapitia kwa njia ya wewe kusikia. Ukishasikia uelewe, tunapatana, utazaa matunda. Ukisikia na ukose kuelewa wanasema nini, huyu naye ananiambia nini. Hasara si kwa yule mwenye anakwambia, hasara ni kwako wewe ambaye unasikia. Umekataa kusikia. Unadhani ukisema huyu naye ananiambia nini, si unasikia? Umepandwa kando ya njia ama juu ya mwamba, unasikia neno, mara hauna mizizi ndani yako, linakaa kwa muda. Kitu kifanyika kidogo, kitu najisikia kujitenga nao ni mambo ya nani? Ya Mungu. Si unaona Yesu alisema kabla ifanyike, na alikuwa anaona hawa watu. Tunapatana.
Wewe sasa ndio unafaa kujua nimesimama wapi, kwa sababu hizi vitu, Tony, leo hiyo ukafutwa kazi, utaacha salvation? Kwa nini? Si unasema Mungu ni mbaya, mbona Mungu ameacha nikafutwa kazi? Na hiyo kazi ndio ilikuwa inampatia nini? Sadaka. Kwa nini utaacha salvation?
Kazi muhimu kwa hiyo kuliko salvation.
Ya, kazi si muhimu kuliko Mungu. Tunapatana? Ya. Na hivyo ndio tunafaa kuelewa kila mtu. Uko hapa kwa sababu Mungu alikuthamini. Tunapatana? Ni Mungu aliona thamana ndani yako, na hiyo thamana ndiyo ilifanya akakuokoa. Tunapatana? Na baada ya kukuokoa anataka neno likae ndani yako. Ukitaka kwenda kufanya kitu mbaya unakumbuka neno. Tunapatana? Wengine wetu tumesimama hapa leo hii hatuzini ni kwa sababu tu ya neno, si kwa sababu naogopa bibi yangu. Tunapatana? Sizini si kwa sababu hakuna warembo, si wapo bado, lakini kwa sababu ya nini? Ya neno linakaa ndani yangu. Najua nikifanya hii ni dhambi. Si kwamba siwezi danganya, lakini nakumbuka nini? Neno. Msiambiane uongo. Si kwamba siwezi tamani. Sawa sawa. Vitu mzuri itapita mbele ya macho, nakumbuka na Biblia inasema usitamani. Neno linakuwa ndani. Sasa si ati nitembee na hii Bible. Sasa mrembo akipita wale wanasema ati amejaza. Sasa natoa Bible na kama mahali natafuta mahali nasema usitamani. Nisome hapo ndio niseme yenyewe neno, ndio naona neno linafaa kukaa ndani. Ndio sababu Yesu anasema maneno yake yakikaa ndani yetu already amejenga uhusiano na Mungu. Unaweza omba kwa sababu unatembea na neno. Tunaelewana? Kama neno lina guide kuongea kwako, neno lina guide mawazo yako, sawa sawa. Neno lina guide vile unakutana na watu. Tunapatana? Aidha uachwe wapi na pesa za mtu, unakumbuka uaminifu unatakikana. Tunapatana? Huwezi chukua kitu cha nani? Cha mtu. Neno linakaa ndani yako ya kwamba usiibe. Tunapatana? Unajua kama linakaa ndani na mtu akuachie kitu hapo, sasa ataipata hapo. Nini imekuzuia? Yes. Ndio sababu Yesu anasema tukitaka kujenga uhusiano na yeye ni maneno yake yakae ndani yetu. Maana najua maneno yake yakikaa ndani yetu hatutafanya dhambi. Jambo lingine ni hili. Unawezaje kuwa mtakatifu bila neno la Mungu? Hebu niambie vile unaweza. Unaweza kuwa mtakatifu bila neno? Tunaelewana? Na kama neno la Mungu haliko ndani yako, unawezaje kuwa holy? Si utakuwa holy bado ni kupitia kwa nini? Kwa neno. Na wewe wakihubiri, vile nilisema hapa Wednesday fulani, si mliniacha kila mtu hapa akawa ameenda. Yesu akaniambia ni story unapea. Alipopita ndani ya mioyo yenu, si kila mtu alijipata. Mimi nang'ang'ana hapa, akaniambia wewe, hawa watu ni story unawapea, kila mtu ameenda. Hii ni miili unao. Na akaniambia wewe endelea kupeana story, watarudi. Sasa wakati tunahubiri ndio wewe unafanya hesabu ya maisha yako. Na umekuja kusikiza nini? Neno. Wakati wanahubiri ndio wewe uko busy, hata unataka kushika inzi kwa mkuta. Hey. Inzi inapita unaiangalia mpaka mahali inaenda kuanguka. Surely umekuja kusikia neno. Wanahubiri na wewe unaangalia mwingine kichwa yake nywele, na huyu ni kama hakuchanua nywele. Surely hiyo ndio alikuleta hapa. Na huyu naye anakaaje? Wewe hukuja kusikia neno. Na mwisho wa siku ukifanya hivyo, wewe ndio utabeba matokeo. Sawa sawa. Mvua itakaponyesha, mafuriko yaje, anguko lako litakuwa kubwa. Nini kinakuangusha? Haukusikia maneno ya Mungu na kuyafanya. Yaani wakati ilikuwa inakataza dhambi, wewe unafanya dhambi. Ikisema usikae barazani pa wenye mizaha, wewe unakaa.
Unasahau Zaburi 1:1 inasema nini? Tupatana. Wala kuketi katika kusanyiko la wakosaji. Wewe hapo ndio unakaa. Watu wakiongea against mambo ya Mungu, wewe unachangia, na Jumapili uko kanisani. Uko serious. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakiongea vibaya juu ya watu wa Mungu, wewe pia unachangia. Alafu Jumapili unaonaje hiyo? Hebu piga hiyo picha. Umekaa tu katikati ya wiki na watu wanaongea vibaya juu ya watu wa Mungu, hata wewe ukachangia. Ukaongea vibaya kabisa, vile hawakubambi, sawa sawa. Alafu Sunday wewe unabeba miguu shwari, huyu Mungu analala. Hakusikia? Utajua alisikia. Hebrews 12:14. Ni wewe unajua kama utakubali maneno ya Mungu yakae ndani yako. Kama utakuwa unasikiza ukitoka tu hapo nje umesahau, kumbuka Matthew 7:24 up to 26.
Waraka kwa Waebrania 12 mstari wa 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
14. Kweli? Asante. Biblia inasema ni wewe utafute kwa bidii. Unaona vile unatafutanga pesa kwa bidii? Tafuta kwa bidii, uhakikishe wewe on your side uko na amani na watu wote. Yaani hakuna mtu unachukia, hakuna mtu unabeba na hakuna mtu unadharau. Kwa ajili ya ni neno la nani? La Mungu. Tunaelewana? Ukishatafuta kwa bidii, ukikaa hivyo unajua mimi niko na amani na watu wote. Na nitapataje amani na watu wote? Hatua ya kwanza, kuwasamehe. Tunapatana? Hatua ya kwa nini ni wasamehe? Unasoma Matthew 6:5. Matthew 6 inasema msipo watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe. Kama hilo neno linakaa ndani yako, kwa sababu unaweza sema nitatafutaje amani na watu na wamenikosea. Bible inakupatia mlango ingine ya kufanya nini? Ya kusamehe. Ndio hii ije iapply. Tunapatana? Nitakuwaje na amani na watu wote, na huyu alinifanyia hivi, huyu aliongea hivi, huyu alichukua kitu yangu, eh? Sasa ndio naona Matthew 6:14 inasema ni kuwasamehe watu makosa yao. Ukishawasamehe watu makosa yao, sasa utatafuta amani na hao. Ukimaliza hiyo, utakatifu. Tunaelewana? Utakatifu nao utaupata kwa neno la nani? La Mungu. Likikaa ndani yako. Litakaaje ndani? Ni unakumbuka wanaposoma, wanapohubiri. Hata wewe mwenyewe ukienda nyumbani unakuwa na time ya kuchukua Bible, kwa sababu una haja na nani? Na Mungu. Unachukua muda wako unasoma neno la Mungu mahali walihubiri. Na imagine wewe tangu wahubiri hakuna siku umerudi nyumbani ukachukua Bible ukaekelea kwa miguu ujisomee. Una haja na Mungu? Wewe unataka kuwafurahisha wanadamu kanisani. Tunapatana? Anguko lako litakuwa kubwa. Tunaelewana? Ndio naona nilianza kwa kusema wewe si mtumwa, na salvation si utumwa. Ukitaka kumcha Mungu utatumia neno, maneno yake yakae ndani yako. Ndio ukienda kufanya kitu unakumbuka, hii nataka kufanya, neno linakataza. Tunapatana? Hii nataka kuongea, neno linakataza, unaacha. Ndio nasikia tutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu si mimi nimeandika, tunapatana, ni neno la Mungu ambalo tumesoma Samuel, 1 Samuel 15:22 ikatuambia kutii ni bora kuliko dhabihu.
Sawa sawa. So uamuzi wa kutii ni wa nani? Ni wa mwanadamu. Na tutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa ni wewe ujiulize, niko na amani na watu wote? Kama hauna, umeambiwa ufanye nini? Utafute. Either after 7 days or you can start it from today. Si ndio? Uamuzi ni wa nani? Unataka kuwa na amani na watu wote ama unataka kuwa na chuki na watu wote ambao unatakiwa kama wamekukosea uwasamehe? Nimemaliza. Sawa, tusimame tumshukuru Bwana.